Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yale ambayo yanaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonyesha Shilole akiwa kwenye mahaba mazito pamoja na mpenzi wake. Video hiyo ni kama ambavyo unaendelea kuitazama hapo. Video ambayo imepelekea JUMALOKOLE kuja kutia neno kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. JUMALOKOLE yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram alianza kwa kuweka emoji za kucheka, akaandika ya kwamba watakuja kufa hawa na mibusu yao ya chini ya maji, akaweka emoji za kucheka. Nina uhakika Shilole hajalifaidi hilo busu, akili yake ilikuwa inawaza mengine. Akaweka emoji za kucheka, akamalizia kwa emoji za kukimbia. Akili, unaambiwa akili ya Shilole hapo ilikuwa inawaza mengine kabisa. Kwa hiyo busu hilo hajalifaidi. Huo ulikuwa ni ujumbe wa JUMALOKOLE baada tu ya video hiyo kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya JUMALOKOLE kuweza kuandika moja kati ya ujumbe huu ambao tumetoka kunukuu, ukipita kwenye comment section, mashabiki mbalimbali wamekuja kuandika maoni yao, wengine wakidai ya kwamba zimebaki siku chache sana Shilole aweze kubadilisha mwanaume. Shilole amekuwa na tabia za kubadilisha wanaume na size ambayo anakuwa anaichukua ni size ya vijana. Nafikiria huyu ni wa sasa, ni baada ya kuachana na Lomi 3D. So kwa sasa baada yupo na mpenzi wake huyo. Lakini kama huyu hapa shabiki mmoja alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba tulieni, kila mtu ataogelea na Shilole, akaweka emoji za kucheka. Lakini Shilole kwa nini aogelee na Dela, kwani anabatizwa? Akaweka emoji pia za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nikiwa na hela nataka kuwa kama Shilole. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumebakiza miezi 36 tubadilishe, zamu ya kijana mpya, tulieni, tutamuoa sisi wote, kwamba vijana wote watamuoa Shilole kwa sababu Shilole amekuwa akitembea na mwanaume huyu hakai naye sana, amekuwa hadumu kwenye mahusiano yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uzuri wa majimama hata ukimchiti anajua ni utoto, unakusumbua, ukikua utaacha. Uzuri wa majimama hata ukimchiti unaambiwa kwamba anaona kama wewe unafanya vitu vya kitoto sana, ukikua utaviacha. Lakini nyie naona aibu mie mjue. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa Shilole, watoto 2015 watanikoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumekucha sasa, akaweka emoji za kucheka, ebu nitafute hela nifate yanayowahusu wakubwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watu wazima vileja hadi wanatamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watakokosa upuuzi wenu huu, challenge ya Jux. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kikao hakijakaribia, mishangazi inabidi tumfunde huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kama anaogelea na gunia la kitenge. Lakini huyu akaja akasema kwamba hi jamani, lakini ila huyu shish ana moto wake mbinguni, kibenteni tu kama mimi. Lakini oho, hongera jamani, hacha enjoy maisha. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila shishi akaweka emoji za kunyoshea mikono, akamalizia kwa emoji za kucheka. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali ambayo wameweza kuandika kwenye comment section wakizungumza kuhusiana na video hiyo ambayo umetoka kuitazama hapo, video ya Shilole akiwa na mpenzi wake mpya, Shilole akiwa kwenye mahaba mazito kweli kweli. Hebu nakusihi andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.